Umejifunza nini 2023 katika masomo niliyokufundisha na yamekusaidia nini kwenye maisha yako? Haleluya.
Baba, mimi nimelielewa somo ambalo umetufundisha kwamba umuhimu wa kumtumikia Mungu kwa mali zangu.
Umuhimu wa kumtumikia Mungu kwa mali zako.
Ndiyo.
Nakumbuka ilikuwa inasema faida za kumtumikia Mungu kwa mali zako.
Ndiyo baba.
Liko kwenye YouTube yetu ya Prophet Frank Philemon. Faida za kumtumikia Mungu kwa mali zako. Aha.
Baba, ulisema ukimtumikia Mungu kwa mali zako unaweka hazina, na kama unaweka hazina, iliko hazina yako ndiko na moyo wako uliko. Ukasema Dorcas aliwashonea wanawake wajane nguo, alipofariki alifufuliwa, Mungu aliikumbuka sadaka yake.
Sadaka yake ndio ilimuinua Dorcas aliyekuwa amekufa.
Ndiyo, ukasema sio maombi ya kufunga wala sio kuomba, ni sadaka yake ilimfufua. Mimi namshukuru Mungu, hiyo imekuwa ikinitetea sana kwenye maisha yangu. Nakumbuka kuna kipindi mtoto wangu alipata ajali, nilikuwa nasafiri kwenda Musoma. Wakati nikiwa njiani, gari liliniacha. Gari liko pale Mto Mbu, mimi niko Karatu. Nikamwambia Mungu, neema iliyoko juu ya babangu wa kiroho Nabii Frenki na sadaka yangu ambayo iliwahi kukupendeza
Na sadaka yangu leo kupendeza.
initetee. Baba, nilichukua gari pale Makuyuni, nikawa naikimbiza Coastline ambayo ilikuwa inaenda Musoma. Nikawa naambia siwezi kuiwahi ile gari, niahirishe ile safari. Lakini nikasema hapana.
Yaani watu kwenye gari wanakupigia simu na kukuambia airisha tu. Kwa sababu ilisha kuacha iko Mto wa Mbu.
Ndio. Ndio. Nikasema hapana.
Wangapi wanafahamu Makuyuni na Mto wa Mbu? Kuna umbali kama karibia nusu saa. Ni karibia nusu saa. Aha.
Basi nikawa nimechukua Noah kuikimbiza ile gari. Baba, anafika Karatu, ile gari imesimama katikati ya barabara, haiendi mbele wala hairudi nyuma.
Karatu.
Ndio.
Ulienda kuikuta Karatu?
Ndio baba.
Aha.
Nimefika pale wanahangaika kuangalia kitu gani kimeharibika, hawaoni. Mimi nilipanda kwenye gari, nilipopanda nikamwambia konda, naomba tiketi yangu. Akanipa. Nimekaa tu kwenye kiti, gari kaondoka.
Ngoja, Ngoja, ukakuta gari haiendi mbele, haiendi nyuma.
Ndio, imesimama.
Wanatafuta ugonjwa.
Ndio.
Ulipofika tu
gari kawaka, tukaondoka.
Gari kawaka.
Ndio.
Hiyo imani yako ni ndogo hiyo. Ndio maana yake huwezi kuelewa vitu kama hivi. Ila nikumbushe ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja wa zamani sana. Alikuwa anaitwa Idahosa, alikuwa ni wa Nigeria. Anasema siku moja ndege ikamwacha na alikuwa anatakiwa kafanya mkutano sehemu. Ndege ikamwacha. Alipofika uwanjani baada ya ndege kumwacha, muda wake wa ndege umeshapita. Akaamuru ndege huko ilipo. Akaita katika jina la Yesu ndege irudi. Anasema kwenye ushuhuda wake, anasema rubani hakujua kilichotokea na sio kawaida kabisa. Anasema ajua, alisikia yeye kwenye mawasiliano kwamba akaambiwa rudi. Na kule uwanjani hakuna mtu aliyemwambia kitu kama hicho. Anasema kwenye mawasiliano alisikia rudi uwanjani. Na akarudi uwanjani na akapakiwa kwenye nini? Unajua, sikiliza, kuna kiwango cha imani kikifika utaona mambo ya Mungu yasiyokuwa ya kawaida kwenye maisha yako. Unajua kwa nini Mungu hajifunui sana kwako? Sikiliza, angalia, Mungu hawezi kujifunua zaidi ya vile ambavyo usivyomjua. Mungu anajifunua kiwango kile unavyomjua. Akizidisha utakemea pepo. Aki? Mbona kama uongei? Akifanyaje? Yaani ndo maana narudia, ndo maana kuna umuhimu mkubwa wa watu wa Mungu kujifunza neno. Napokuwa nakufundisha, ndo wakati muhimu sana kwenye maisha yako wa kutengeneza imani ambayo haiwezi kuondolewa na chochote kile. Sasa jinsi imani yako inavyozidi kukomaa, ndivyo na uwezo wako wa kiroho unavyozidi kuongezeka. Ule uwezo ukazidi kuongezeka, ndivyo na mambo ya Mungu kwenye maisha yako, matendo ya ajabu yanazidi kuongezeka. Matendo ya ajabu. Matendo ya nini? Mungu anajifunua kwa namna ambavyo ukimhadisia mtu mwingine anaweza akasema unanidanganya wewe, wewe acha kunidanganya. Hata amini, lakini wewe unaamini kwa sababu unamjua Mungu. Na pia iko hivi, kusema namjua Mungu sio tatizo. Kiwango chako cha imani ndicho kinachoweza kusababisha kutokujua kwamba unamjuaje Mungu. Unaweza ukasema unamjua Mungu, kumbe unamjua Mungu kwa sehemu ndogo, kiwango cha chekechea. Kiwango cha nini? Muulize mwenzako unamjua Mungu kwa kiwango gani? Chekechea au darasa la saba? Kufika darasa la saba yenyewe ni shughuli. Inawezekana uko chekechea na uko miaka na miaka kanisani ukadhani uko wapi?
Chuo kikuu, kumbe uko wapi? Sasa Mungu hawezi kujifunua kiwango cha darasa la saba wakati anakuona uko wapi? Utakapofika darasa la saba kiwango chako kwenye ulimwengu wa roho, ndipo atakapojifunua katika uwezo wa kiwango chako. Gari likasimama.
Ndio baba.
Baada ya gari mlipoingia akasemaje?
Nilivyokaa tu kwenye siti gari iliondoka. Wakaanza kusema huyu dada ni mchawi. Tulikuwa tunamwambia asije, amekuja gari amesimamisha yeye.
Kweli ni mchawi, sio uongo. Uliiloga gari kwa jina la Yesu. Gari ikasimama. Mimi natamani ifike sehemu ambapo unajua wakati mwingine, sikiliza, wachawi wanaogopa sana huko mitaani na waganga. Wakijua ni mahindi ya mganga hakuna anayegusa. Mganga utaweza ukafanyaje? Ukanata kwenye shamba. Lakini shamba la mtu aliokoka, ile la mchungaji halina shida.
Barikiwe. Umetufundisha somo kubwa. Barikiwe sana.